Mambo vipi wana Simba, mambo vipi watu wa mpira, mambo vipi wana Runyas. Leo zimepita siku mbili toka tufanye vibaya, yani toka tutoe sare na Esperance Tunisia, mechi nne tuna pointi moja. Kuna matukio mengi yametokea uwanjani, ila tukio la kusikitisha, kiongozi wetu Murtaza Mangungu kuvamiwa na mashabiki na kuna baadhi ya mashabiki kutaka kumpiga Murtaza Mangungu. Ni kitu cha kukemea, ni kitu cha kukizomea na kitu ambacho sio cha kukiunga mkono, sio kitu kizuri, kitu kibaya, kinaleta taswira mbaya ndani ya mpira wa Tanzania na jambo baya. Kiufupi ni jambo la kukemea, na mashabiki wa Simba tusiwe na miamko ya kumvamia kiongozi kwenda kumpiga. Kumbuka huyu ni kiongozi wetu, mwenyekiti Murtaza Mangungu, pia ana familia yake nje ya maisha. Ni kitu kibaya, sio kitu cha kiunga mkono. Mimi nakipinga kutoka moyoni. Ila wanasimba wenzangu, na maswali ya msingi hapa nataka tuulizane. Tunaamini kweli viongozi wetu wa Simba, timu yetu kufanya vibaya, hawahusiki kwa chochote? Tunaamini hivyo? Hivi kweli imani yetu inatupa viongozi wetu wa Simba hawahusiki kwa chochote? Kwa sababu unaona sasa hivi structures zinazoendelea kwamba viongozi hawahusiki kwa sababu kiongozi hachezi mpira uwanjani, kwa sababu kiongozi hajamwambia Kante kurudisha mpira nyuma, viongozi hawahusiki. Wengi wanazungumza kwamba viongozi hawahusiki kwa chochote. Mimi naona hoja ya msingi kwamba kwa nini azungumzwe Mangungu peke yake. Hiyo ndio pointi pekee mimi naweza nikaunga mkono kwamba sio kama viongozi hawana makosa. Mimi nakwambia viongozi wa Simba wana matatizo pia wana makosa, tena 100%, ila sio Mangungu peke yake. Viongozi wote wa Simba wanahusika kwa Simba kufanya vibaya. Unapokuja kuzungumza kwamba viongozi hawana makosa, mimi nitakushangaa. Kwa nini viongozi hawana makosa? Kazi ya viongozi unaijua ndani ya klabu, kazi yao mpaka kuwepo ni nini? Kazi ya Mo unaijua, kazi ya Mangungu unaijua, kazi ya Magoli unaijua, kazi ya Zubeda unaijua, afu unasema timu inafanya vibaya hawahusiki. Kwani viongozi wa nini wa? Viongozi wanahusika timu ikifanya vizuri, viongozi wanahusika timu ikifanya vibaya, kwa sababu wao ndio wameunda kamati ya mashindano, wao ndio wameunda kila aina ya kitu ndani ya klabu, wao ndio wameleta wachezaji, wao ndio wamefanya kila kitu. Kama mchezaji ana makosa, mchezaji mbovu, kiongozi anahusika. Unaweza ukajiuliza maswali rahisi, kwa nini hawa wachezaji wanakuja wakiwa na viwango vikubwa, halafu akija Simba wanaharibika, wanakuwepo viwango vyao vinashuka? Kwa nini? Ushawahi kujiuliza hayo maswali kichwani kwako? Unasema viongozi hawahusiki. Je, ushawahi kujiuliza kwa nini mchezaji anakuja na kiwango kikubwa, akija Simba kiwango kinashuka? Sababu unajua? Discipline. Timu haina discipline. Viongozi wameshindwa kutengeneza discipline, nidhamu ndani ya timu. Wachezaji wanajiachia. Ukirudi nyuma, marehemu Hans Poppe alikuwa anawafuata wachezaji paka baa. Chama shafuata zaidi ya mara moja pa kutengeneza discipline ya timu. Kina Dilunga kwa anafuatwa baa kwa sababu wachezaji walikuwa wanafuatiliwa. Jiwaze wewe nadhani unafanya kazi ofisini kwako, ikiwa bosi akufuatilia na kuacha tu, utafanya kazi kwa ufanisi? Lakini bosi wako anapokufuatilia, discipline. Timu haina discipline. Viongozi wameshindwa kutengeneza discipline, nidhamu ndani ya timu. Wachezaji wanajiachia. Ukirudi nyuma, marehemu Hans Poppe alikuwa anawafuata wachezaji paka baa. Chama shafuata zaidi ya mara moja pa kutengeneza discipline ya timu. Kina Dilunga kwa anafuatwa baa kwa sababu wachezaji walikuwa wanafuatiliwa. Jiwaze wewe nadhani unafanya kazi ofisini kwako, ikiwa bosi akufuatilia na kuacha tu, utafanya kazi kwa ufanisi? Lakini bosi wako anapokufuatilia lazima kazi ufanye kwa ufanisi. Tunaona watani zetu Young Africans, tunawaona vizuri sana. Iangalia mechi za Yanga ikiwa inacheza Yanga, 79.9% viongozi wa Yanga kila mechi unawaona jukwaani. Kwa nini timu isicheze kwa discipline uwanjani? Leo hii timu yetu ikicheza, unamwona Ahmed Ally uwanjani, imezidi sana, unamwona Mangungu. Watu hao wawili, timu imekosa discipline. Viongozi wa Simba wanahusika wote, kuanzia Mohamed Dewji, kuanzia Magoli, kuanzia Mangungu, kuanzia Ntizubeda, viongozi wote wanahusika timu kufanya vibaya, kwa sababu hao ndio viongozi wa timu. Kwa nini wakae kimya? Klabu inafanya vibaya mpaka sasa hivi, kwa nini wakae kimya? Kwa nini wasionyeshe ile reaction kwamba okay, timu yetu imefungwa, hebu tufanye kitu maamuzi haya? Kwa nini wasionyeshe kitu? Hivi tajiri Mo kweli anafurahia timu kufanya vibaya akiwa anatoa pesa zake?
Ushakujiuliza hayo maswali? Tunasema kwamba viongozi eti hawachezi mpira, hajarudisha, hajamwambia Kante arudishe mpira nyuma. Sawa, kweli hawapo uwanjani, hajacheza mpira. Viongozi mnasema kweli kweli hajacheza mpira uwanjani, hajarudisha kweli, wao hawakuhusika kucheza mpira uwanjani, waliohusika ni wachezaji. Maswala kujiuliza kwa msingi, hawa wachezaji kawaleta nani? Kawaleta Mandala, kawaleta Kisugu, kawaleta Dr. Mo wachezaji, Agi Simba ndo kawaleta wachezaji, wameletwa na viongozi. Kwa nini discipline ya wachezaji ishuke? Kwa nini wachezaji wacheze chini ya kiwango? Kwa nini? Maswali ya msingi kujiuliza. Kuna matukio yanajionyesha kwa wazi nje, tunayaona. Timu inaendeleshwa nje ya utaratibu, tunaona kwa wazi. Je, ndani? Ushawahi kujiuliza uchaguzi tarehe ngapi wa Simba? Ushawahi kujiuliza? Ushawahi kujiuliza uchaguzi tarehe ngapi? Kwa nini Madam Zubeda aongezwe mkataba kinyume na utaratibu? Ushawahi kujiuliza hayo maswali kichwani kwako mwana Simba? Kwa nini Madam Zubeda aongeze mkataba nje ya utaratibu? Ushawahi kujiuliza hayo maswali? Lazima tutafakari, tuache kukinga vifua. Kuna muda tuzungumze ukweli. Viongozi wetu wa Simba wanaikosea klabu yetu, wanahusika 100% timu kufanya vibaya, na vizuri lazima akubaliane na haya vitu, waje kwa mashabiki na wanachama kuzungumza na sisi, waje kuzungumza tatizo la timu, waje kuzungumza timu yetu imefeli wapi, waje kuongea na sisi kuliko kukaa kimya. Waje wazungumze na wanachama na mashabiki, tujue mwenendo wa klabu yetu, tujue shida ya klabu yetu ni nini. Kuna kitu kinaendelea kwamba kufanya vibaya kwa Simba, kwamba tusilaumu kwa sababu tumetolewa makundi. Kuna kitu tunajisahau. Simba ndio waleta wachezaji, wameletwa na viongozi. Kwa nini discipline ya wachezaji ishuke? Kwa nini wachezaji wacheze chini ya kiwango? Kwa nini? Maswali ya msingi kujiuliza. Kuna matukio yanajionyesha kwa wazi nje, tunayaona. Timu inaendeleshwa nje ya utaratibu, tunaona kwa wazi. Je, ndani? Ushawahi kujiuliza uchaguzi tarehe ngapi wa Simba? Ushawahi kujiuliza? Ushawahi kujiuliza uchaguzi tarehe ngapi? Kwa nini Madam Zubeda aongezwe mkataba kinyume na utaratibu? Ushawahi kujiuliza hayo maswali kichwani kwako mwana Simba? Kwa nini Madam Zubeda aongeze mkataba nje ya utaratibu? Ushawahi kujiuliza hayo maswali? Lazima tutafakari, tuache kukinga vifua. Kuna muda tuzungumze ukweli. Viongozi wetu wa Simba wanaikosea klabu yetu, wanahusika 100% timu kufanya vibaya, na vizuri lazima akubaliane na haya vitu, waje kwa mashabiki na wanachama kuzungumza na sisi, waje kuzungumza tatizo la timu, waje kuzungumza timu yetu imefeli wapi, waje kuongea na sisi kuliko kukaa kimya. Waje wazungumze na wanachama na mashabiki, tujue mwenendo wa klabu yetu, tujue shida ya klabu yetu ni nini. Kuna kitu kinaendelea kwamba kufanya vibaya kwa Simba, kwamba tusilaumu kwa sababu tumetolewa makundi. Kuna kitu tunajisaulisha. Kumbukeni wana Simba, tushakosa ubingwa misimu minne. Kumbukeni tushafungwa na Yanga mara 6, sio jambo la kawaida. Kumbukeni tumefungwa na Azam mara ngapi? 2 mfululizo, sio jambo la kawaida. Faraja yetu sisi kubwa makundi, kufuzu robo fainali, klabu bingwa, ikiwezekana tukacheze paka nusu fainali, ndio target kubwa. Paka faraja yetu imeshindikana sasa hivi, tumetolewa mapema. Yaani kadiri miaka inavyozidi kwenda, kila kitu tunaluzi, kila kitu tunaluzi. Kadiri miaka inavyozidi kwenda, tukaanza kukosa ubingwa, tukaanza kufungwa na Yanga mara 6, tukaanza kufungwa na Azam mara 2, makundi leo tunatolewa. Alafu unasema viongozi hawahusiki. Kwa nini hawahusiki? Why? Kwa nini wasihusike? Wao ni nani kwenye timu? Ndio viongozi wana kazi yao kuhakikisha timu inapata matokeo, ndio kazi ya viongozi. Kazi ya viongozi kuhakikisha timu inapata matokeo, iwe kusajili wachezaji wazuri, iwe kusimamia wachezaji, kuunda kamati, sijui kufanya nini, mpaka timu inafeli. Viongozi wamefeli, wameshindwa kuunda kamati. Tuongee ukweli. Mimi napinga na lani kitendo kilichotokea kwa kupigwa mwenyekiti. Napinga na lani mwenyekiti kupigwa na kuvamiwa na mashabiki. Lakini sio sababu kutokuongea ukweli kwamba viongozi wa Simba wanaikosea klabu yetu. Sio sababu kutokuzungumza ukweli kwamba viongozi wa Simba wana matatizo juu ya klabu yetu. Sio jambo la kawaida klabu ya Simba ilipofikia. Tuzungumzeni ukweli jamani.
Tusitafute sema kuficha. Tusipolaumu viongozi tulaumu nani sisi? Tumlaumu nani? Wachezaji tunalaumu, wamejileta wenyewe Simba. Kwa nini wasisimamiwe? Kwa nini wasiojiwe? Kwa nini wasipewe adhabu? Tukaona wanapewa adhabu wachezaji, kwamba mchezaji umezingua, umecheza vibaya, umekula adhabu. Kwa nini wachezaji wapo free? Mpanzu anakuja anavyojisikia yeye uwanjani. Kwa nini? Tuzungumze ukweli.